Cheto members wote, mulembe.
Mulembe.
Mulembe khandi.
Mulembe.
Ndalakaya tsa makhuba mwimbichiti shichira etsisa. Liokhuranga, ndasanditsa Nyasaye obuyangu buyakhamberesia khandi khole ekasi alala ninanyu. Ndamanyanga endi shifune shibeo shilachiranga nimungalusia eshifumbi shiokhuba chair. Kwa hivyo, ndabasanditsanga, ndamanyanga endi khulakhonyana. Elia khabili, manyire endi sendi mulayi khubira enywe mwesi tawe. Mwifwe khubere nende viongozi balayi, ata aundi banyala khukholakho bulayi khumbira. Lakini shichira mwamberesia obuyangu buno lwokhuranga, ne kweli indalo ya bulano, emiaka 3, kao kendasumula okhukhola nende wendusiye. Shikali mbu ndekholerenje esie obusutsa bwanje nobunyali bwanje tawe. Nishichira mwinywe banyinji mundirenje mukhono nimukhonya. Basakhulu nabashere babere ano bandinyirisiyenje, bananjirenje nibangololosiakho mukabiri kataru weshama. Nesubira endi ndabatsa Joseph Sakwa Mwangala, nuwunanga ndakhuwulira. Wolangololosia nunzibaliramo amakhuba kakhoyeshe kachende, ndakhuwulira. Shichira banyinji mwinywe nabakhulundu sana khwisie. Abasakhulu benanga endi papa, balala benanga endi mama, abandi ni bawandaye banje bakhulundu, abandi na bandi banyala khuba erika nomba abana. Kwa hivyo, khubuyangu bwenobo ndasubiranga endi sindalomba bulayi asilimia 100 tawe. Khutieteshere kidogo nende budhaifu bwendi ninabwo, shichira mwana womundu obetsangakho nende obulayi nende khandi sonyala khuba tsa mulayi mukosi ta, kanyala khunyalikhana kweli? Kwa hivyo undenonanga mukhonye, munishauri, ndasubiranga endi khulalomba CFA yefu ye Malava ilatsia bulayi. Abashanje bokhuchakulwe, ndabasayanga, asante. Khukholere ekasi alala, khuweresanie heshima. Nendi chairman tsa, ndaba tsa chairman wuwo. Noba vice, uli asi wa vice batsa heshima khu vice. Secretary khandi kabe tsa kario, mani executive ya CFA mwokhulaendeleyanga tuweze kushikilia pale. Ndamanyanga endi Malava nende Kenya Forest Service officer wefu nende a community at large. Wacha niende kwa Kiswahili. Pamoja na Kenya Forest Service, haijakuwa kazi rahisi kwa wale ambao tumejua historia ya CFA ambayo ilikuwepo. Kuna vitu mingi tulipoteza kabisa kwa sababu ya uongozi. Kwa mambo mangapi? Matatu. Governance issue ambayo inahusiana na uongozi. Tuko na mambo ya kuhamasisha jamii kujua umuhimu wa kukuja kwa msitu na kufaidika, na vile vile pia kufanya kazi na washikadau wengine. Jambo hilo singependa liweze kurudia. Kwa hivyo, langu ni kujaribu kurejesha kile ambacho kiliharibika. Na ninaposimama hivi wakati nimechaguliwa, nataka kusema ya kwamba I'm very confident hata kusimama mbele ya viongozi wa Kenya Forest Service kule Kakamega na wageni au washikadau wowote ambao wanaweza kuja hapa. Siwezi waaibisha. Kile ambacho kilikuwepo nimejaribu, Miaka ambayo mlitupatia 3 imekuwa ya kung'ang'ana kabisa, kuweza kurekebisha na kuweza kutengeneza kila ambacho kilikuwa ni kibaya. Kwa hivyo tukishikamana pamoja, ninajua pamoja na Kenya Forest Service kupitia Madam Rhoda ambaye amefanya kazi mzuri sana. Kila mara huwa ananikumbusha Macheto Malava ama mahali penye anakuwa yeye ni namba 1. Na mara ya kwanza mlinipatia fursa hii kukuwa chairman, hilo jambo lilinisumbua, nikasema nitafanya namna gani. Kwa hivyo leo hii ninafurahi nikijua ya kwamba Kakamega County mzima, I'm very proud of that. And I think even it's not Kakamega County, Western Province mzima, CFA ya Malava ndio tumeongoza kwa uchaguzi. Tumeenda mara ya pili, wengine bado wanapigana. Si tupige makofi. Wengine bado wanapigana, hawajafanya uchaguzi. Ati watakaa miaka ngapi? Miaka 20. Na kwa sababu ya hiyo, hata ile sheria ya serikali yenye bado iko ya kufunga msitu, shamba, mahindi isilimwe, sehemu zingine zimefungiwa. Lakini Malava kwa sababu ya mshikamano na kuelewana na afisi yetu kupitia Madam Forester na viongozi wetu katika ngazi ya county na provincial administration, tumeweza kufanya kazi vizuri na kukua na amani. Kwa hiyo ninasema tu asante, ninawakaribisha sana, msipige kura na muende. Tuko na vitengo zingine bado, management, nataka managers, viongozi.
Subcommittees,
Kwa vile vikundi vimebaki, nitataka chair, nitataka secretary, nitataka treasurer. Sitakuwa mtu ambaye nimeleta wageni wamekuja, nimemaliza, wananiambia wanataka chair wa mizinga na chair wa mizinga hayuko. Ni jukumu la chair wa mizinga ambaye ataeleza wageni kila ambacho kinahitajika mahali ambapo wana shida kikundi, kwa sababu hizo ndio ngazi ambazo tuko nazo, na wageni wakikuja wanaingia mashinani. Kwa hivyo nina kazi kubwa na ninaomba ya kwamba mnishike mkono tusaidiane, haswa kwa kulenga mambo ya utunzi wa mazingira na kulinda Malava yetu CFA iweze kufika katika ngazi ya kitaifa na wageni wakuja hapa kuwa kama benchmarking kwa sababu ya uzuri ambayo tunafanya. Kwa haya machache, najua muda umeenda. Mungu wa amani awabariki, tuzidi kukua pamoja. Ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa. God bless you. Nyasaye awalinde sana. Asanti. Nimekubali ya kwamba nitawafanyia kazi. Asanteni.